Shabani, kwema kwanza?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, Allah anatia baraka zake, niko salama, nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana Shabani, bila kupoteza wakati leo mapema kabisa tumeona wazee ambao wamejitambulisha kwamba ni wazee wa klabu ya Simba wameweza kupiga dua ama kurjuan. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumza kwamba wale mashushushu ambao wapo ndani ya klabu ya Simba ambao wanaendelea kuiharibu Simba isifanye vizuri wapate ajali ya pikipiki. Hiki ndio kile ambacho mlikuwa mmekiazimia nyinyi kama mashabiki.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai mpaka sasa hivi hapa nilipo naongea na nyinyi. Lakini la pili ni wapongeze kwa sababu Simba imeenda sehemu sio sawa, na inaenda sio sawa kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi. Kila mtu anamnyoshea mwenzie kidole, huyu anamnyoshea huyu, anamnyoshea huyu, hatumjui mkweli nani muongo nani, kila mtu anasema lake. Lakini narudia tena, Simba ina utaratibu. Simba sio klabu ya wauni, ni klabu ambayo ina utaratibu wake, na kila aliyokuwa kwenye mamlaka ya klabu ya Simba nadhani kapigiwa kula na yuko kisheria, na hata ambaye hajapigiwa kula lakini kateuliwa kisheria. Sasa kuna watu wanataka kulazimisha tufanye vitu ambavyo havihusiani na utaratibu wa klabu yetu. Bwana, mimi mpaka leo nalipinga hilo. Lakini la pili, baada ya kuzungumza sisi kuhusu mambo ya kufanya kisomo cha kuiombea klabu yetu, kwa wale ambao wanafanya mabaya, sijamtaja mtu au tuliozungumza hatujamtaja mtu, tumezungumza kwa niaba ya kwetu wenyewe tunavyoamini kwa imani yetu. Hakuna mwanadamu ambaye ana imani kwenye nafsi yake, kila mwanadamu ana imani yake. Ndio maana tunasikia kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine, kila mtu anaabudu kila anachokiamini. Tulichozungumza kwamba leo tunanyosheana vidole sana, lakini hatumjui mbaya nani. Sasa baada ya mazungumzo yale, watoto wa haramu washaanza kuonesha vidole kwenye chupa. Na hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kapokea neno letu kabla hatujafanya. Watoto wa haramu hawa hatujamtaja mtu, lakini kuna watu wamesema wao wako tayari kupinga au kwenda kufanya dua kubwa na wao ya kuchinja ngamia kwenda kumlinda mtu anayewapa taarifa ambaye anatoa klabu kuni kwetu kupeleka kwao. Shekhe, hamna kitu kibaya duniani kama unafiki, na Mwenyezi Mungu anasema mnafiki hawezi kumpa hata theluthi ya huruma katika maisha yake. Baada ya kuzungumza, wanafiki wameanza kuonyesha kidole, wanafiki wa upande mwingine na wanafiki wa kwenye timu yetu. Hakuna mwanadamu asiyemuomba Mwenyezi Mungu duniani, hakuna. Ila Mungu, kila mtu ana imani Mungu wake ambaye anajua yeye anayemwabudu. Sisi hatujazungumzia ubaya, tumezungumzia shida iliyokuwa kwenye klabu yetu. Mashabiki wanalia, mashabiki wanalalamika, mashabiki wananungunika, sababu haijulikani. Kuna watu wanamtaja mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, kuna watu wanamtaja Salim Abdalla Mwene, kuna watu wamemtaja mpaka Ahmed Ali, kuna watu wanatajana wenyewe, kuna watu wanatutaja mpaka mimi nimetajwa kwa maana mimi nashiriki Simba ifungwe,
Wameenda mbali, wametoa taarifa za
na wametoa taarifa za taharuki, na saa ingine ukipita mtaani unaogopa kwamba wana Simba wanaweza kulivamia, lakini hakuna mtu mwenye ushahidi kwamba kuna nani anayehujumu ili Simba ifanye vibaya.
Shabani kakamatwa.
Tulichokifanya, tumewashauri na wengine, ila kwa imani tuliyokuwa nayo tumesema hivi, kwa hapa tulipofikia ligi imesimama, ili turudi kwenye mlolongo uliokuwa vizuri. Sisi kwa imani yetu tutamuomba Mwenyezi Mungu wetu kwa kile tunachokijua, ila watoto wa haramu sasa, mara hawajasoma hao, mara wanajua maana albadili, mara albadili uchawi, mara kwa nini tusiandamane toka kipindi kile. Sisi tulisema, wengine wakawa wanatupinga, kwa nini wasitufuate kufanya mapinduzi? Kwa nini sisi tufanye hivi? Sisi tunajua utaratibu na sheria za nchi ya Tanzania. Tanzania hata kwenye sheria ya nchi hamna mapinduzi. Kama kuna mtu kuna sehemu ana kifungu cha sheria ya mapinduzi alete hapa. Viongozi wa Simba wamepigiwa kura, Kama una mipango yako ya mapinduzi, usiwaambukize watu hivyo vitu unavyovifanya. Hakuna sheria ya mapinduzi. Viongozi tumewapigia kura na wengine wameteuliwa na mwenyekiti wa bodi ambaye ndio mwekezaji wetu, wanafanya majukumu ya klabu yetu. Leo tumeomba kwa Mungu, tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu kwa wanayetufanyia mabaya na wale wanaotufanyia vitu vya ajabu. Mwenyezi Mungu yeye ndo atoe hukumu. Kuna watu wana clash hiki kitu.
Watu hawataki mshtaki.
Wana Simba niwakumbushe na niwaamshe. Inawezekana kwenye vita hii ya Simba kufanya vibaya, tunawaonea viongozi. Na mimi nimethibitisha hili sasa.
Inawezekana?
Tunawaonea viongozi, inawezekana, kwa sababu kama kashutumiwa Shabani, kashutumiwa Mnandi, kashutumiwa Musa, kashutumiwa nani, ambao wengine sio viongozi, kwamba wana wao wanahusika. Leo tunapomtaja Mwenyezi Mungu hatujamtaja mtu. Kwa hiyo Mungu yeye ndo atakayehukumu kwa wale wanaofanya hivyo vitendo. Sawa. Kwa nini atokee mtu aklashi swala la Mungu? Watu wanaotaka kwenda kuomba, hao wanaoklashi wametumwa, wanajua tukikifanya kitu hiki watu wao wataathirika au wao wataathirika. Kama hujafanya, kwa nini uhofu?
Kwa nini uingiwe na wasiwasi?
Kama hujafanya, kwa nini waone wenzio wanachotaka kumuomba Mungu ni cha haramu? Kuna swala ambalo linaomba Mungu likawa la haramu.
Hapana.
Mungu anaenda kuomba kitu cha haramu.
Hapana.
Tulichozungumzia, tumezungumzia chumbani, tumezungumza kila mwana Simba anayeweza afanye kwa kumuomba Mungu wake, awe Mungu wa jadi, awe Mungu wa sanamu, awe Mungu yoyote anayemjua yeye, au tulimtaja mtu. Leo kuna kauli zimekuja tena kwa masikitiko makubwa mpaka kwa wanasimba. Watu wanasema si tulisema mngetufata. Niwaambie, sitounga mkono na sitothubutu na sitofanya kitendo cha kufanya mapinduzi ambayo ni haramu katika nchi ya Tanzania. Nitabaki kuwa Simba, nitaamini ninachokiona. Nikiona maji yamenizidi zaidi nitatulia, kiongozi akimaliza nitarudi kwenye Simba. Lakini sasa hivi imani yangu nimshtakie Mwenyezi Mungu kwa kile watu wanachotufanyia cha kutuhujumu, kwa sababu kuna viongozi wamesema, kuna watu tukifungwa wa ndani wanafurahi sie kufungwa, na watu wao saa nyingine sio viongozi. Kiongozi kasema viongozi wastafu. Haya, unataka kumtoa kiongozi ambaye aliyochaguliwa, na mwenyekiti wa bodi kasema wengine wa viongozi wastafu wanafurahi sisi kufungwa.
Ina maana kuna watu ambao hawakuridhika au kuondoka.
Sasa je, ukimwondoa yule ulomchagua utakuwa umejenga umebomoa? Ndio maana tunataka kumshtakia Allah, na mimi na uhakika wallahi, kwa kidole changu hiki, tukiwa na zana tuliyokubaliana wote tukasema tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu na tunaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa wote wanaotufanyia mabaya, hatumtaji mtu jina. Albadili na Sachi, Albadili na Sachi, Albadili na Sachi kama network. Kuna muda network inakubali, kuna muda ikikaa sawa hata ukidownload movie inapata.
Inakataa.
Sasa Albadili hii kama tukidownload ikikaa sawa, wallahi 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 majibu tutayapata.
Ikikaa sawa.
Niwapongeze wazee wa Zanzibar. Kuna baadhi ya wazee leo Makunduchi nimezungumza nao mchana, wao washaanza kufanya, na niwapongeze watu wa Temeke. Nimemuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa kaka yangu Mkumba ameshiriki, ila katika kikao chao kuna mtu kasema sisi tuliozungumza hili ni wanafiki, siku zote tulikuwa wapi? Simba imezaliwa 36. Wakati inazaliwa huyo aliongea leo alikuwepo 36. Tunatetea tunachokiona. Kwa atakayeamini atafanya, asiyeamini asifanye. Kuna kauli zinazungumzwa kwamba kamati yangu tunagombea hela tulizochangisha. Kwanza katika interview zetu, na hii nasema leo, Kama kuna mtu tulisema tukataja namba zitumiwe hela kwenye simu zetu, atoke aseme hadharani, atoe ushahidi.
Atoa ushahidi. 915 tulikuwepo.
Hatujasema mtu atuchangie hela kwenye mtandao, uongo. Kuna watu tumekubaliana tufanye lile shughuli kwa mapenzi yetu kama tunavyoenda uwanjani, kwa mapenzi yetu kama tunavyonunua jezi, kwa mapenzi yetu kama tunavyoichangia klabu yetu. Kuna swala lingine tuliokuwa tayari ndio tunafanya, na swala hili niwaambie, hatutaki unafiki. Munafiki hatumkaribishi kwenye ngome hii. Kama we mnafiki, kaa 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 pembeni, tena mita 500, viwanja vya mpira 5, usitusogelee, tutakuumiza. Nazungumza hili, nilikuwa nataka nisiseme mpaka swala lifanyike, ila maneno mengi yanasemwa. Hatujamchangisha mtu na hamna mtu aliyopigana kwa sababu ya hili swala.
Na mjaomba.
Kamati yangu yote tuliyokubaliana swala hili tunapambana, na mpaka sasa hivi katika 100% tuko 60%. Baadhi ya vitu tumepata na sadaka tumepata, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusimamia na tutafanya jema. Na wana Simba wale wanaozungumza vibaya kuhusu hili, hawa ndo watoto wa haramu kwenye klabu yetu. Ndio maana nasema hivi, inawezekana tunawalaumu viongozi, ila kuna watu wanatumika, saa ingine sio viongozi, na hili linajionyesha sasa.
Watu wanatumika.
Kama wewe Simba, kwa nini upinge kitu cha kumuomba Mwenyezi Mungu?
Inasikitisha.
Inasikitisha sana, tena inasikitisha sana. Kama wewe Simba, kwa nini wazuie wenzio wasifanye? Kumuomba Mwenyezi Mungu kwa watu wanaofanya ubaya liwe kosa, lakini halali iwe kwenda kuandamana, kwenda kumtoa kiongozi.
Na hiyo mbaya.
Kweli hiyo ni sawa?
Sio sawa.
Wana Simba tuamke, tumwangalie mwana Simba aliyokuwa pembeni yako, muulize wewe sio munafiki, muulize sio wewe msaliti, muulize wewe sio unatumika, kwa sababu kuna watu walisema sisi ndio tunatumika.
Sawa sawa.
Kama tunatumika, tunachotaka kukifanya sio kitu kidogo. Tunataka kulifanya ni swala la Mwenyezi Mungu, na kwa haki lillahi, kwa haki lillahi. Swala hili tunalifanya tukiwa na moyo wa kujitolea na tuko tayari kusema. Na kwenye kisomo chetu mtu hawezi kunuia kama vile kaweka sukari guru mdomoni, tunamfukuza.
Lazima azungumze.
Ukija unanuia, una sauti tena tunaweka na spika, unataja jina lako, unanuia kwa spika. Kama usiponuia kwa sauti tunakuondoa.
Huyo ndo mnafiki.
Huyo ndo mnafiki.
Mnaanza naye.
Na wengine watoto haramu washaanza kunyosha vidole kwenye chupa. Tuwaambie ukweli, tuwaambie kwenye hili, hakuna aliyopigana, hakuna aliyochangishwa kwa lazima. Hili tuliokaa kikao na tumekubaliana, na niwahakikishie, wallahi, labda wanitoe juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, niingie chini ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, ndo sitofanya kitu hiki. Na atakayeitoa basi najua Mwenyezi Mungu ndo ametaka siku yangu, na watakaobaki watafanya kila ambacho tulichotarajia kukifanya, na mimi nikiwa kiongozi wa hili swala. Niwaambie, napokea simu nyingi sana za vitisho kwamba hilo swala zito usilifanye, hilo swala kuna watu wa kufanya, ila lalbadili au kisomo chochote cha kumshtakia Allah kwa jambo baya halichagui wewe mzee wala kijana. Kinachotakiwa ni imani. Imani yangu, tukifanya lile, Mwenyezi Mungu atapokea dua yetu na Simba tutakuwa mikono salama. Kwa wasioamini wasilifanye hili, kitu kitakachowatokea kitakuwa sio chema. Na wanaoongea vibaya kulipinga hili, hao ndio watu ambao wanatumika kwenye klabu yetu. Saa ingine tunawalaumu wanayetuongoza, kumbe kuna watu wako pembeni wanatumika, tunawalaumu wanaotuongoza. Leo wana Simba mashahidi, watu wanakataa kisomo ambacho kisomo hiko hatajui mtu. Sasa aliyekitaka kisomo na anayekataza kisomo mkweli nani?
Fikirisha sana.
Sasa huu ni msiba mkubwa mno, msiba mkubwa kwa sababu wanasimba wamekuwa mafungu kwa sababu ya matumbo yao na riziki zao. Ni kila siku nawaambia, niko Simba, kila kitu najigharamia mwenyewe. Nawaambia kama kuna kiongozi kwenye maiki hii na kamera hii, kamera zenu, nadhani watu wengi wanasoma na wasambaziana hizi taarifa. Kama kuna kiongozi amenisaidia kuisapoti Simba kwa hali yoyote, atoke mbele ya hadhara za umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aseme Shabani, mimi wewe ndo nakusapoti kwa kila kitu, atoke. Kiasi changu kidogo nachokipata na kigawa, wanakula watoto wangu, nakula Shabani na nakula wa familia yangu walionizunguka, na kingine nakitia kwenye Simba. Na tawi hili naliongoza kwa mamlaka ya klabu ya Simba, na sio kama kuna kiongozi labda anakuja anatoa chochote kwenye tawi hili. Wanachama wa kweli, wanachama wenye uhalisia wa klabu yao, wanachama wanaopenda tawi lao na klabu yao, ndo wanachangishana, tunalipa na tunasapoti Simba kila inapocheza. Kila Simba inapocheza, tawi hili linatoa watu wasiopungua 20 kwenda kusapoti timu yao, wanalipa viingilio na wanacheza ngoma kama watazimu uwanjani kusapoti. Tumeliona hili, ndio maana tukasema tufanye kisomo cha Lalbadili. Kuna watu wa Simba wanapinga, wanayepinga, sina kificho, sina kificho. Hao wanayepinga hao ndio watoto wa haramu kwenye klabu yetu ya Simba Sports Club. Hao ndio wanafiki, hao ndio wanatugonganisha vichwa Simba, kati ya mashabiki na mashabiki, wanachama na wanachama, viongozi na viongozi. Hao waliotoka wakapinga Lalbadili, hao ndio wanatoa taarifa mitaani kuwapelekea viongozi ili waishi. Ndio maana leo wamewaitia maiki, wanazungumza vitu ambavyo vitu havipo. Leo Alalbadili ni kitu cha kila mtu. Inawezekana mwingine asisome Alalbadili akaenda kanisani, akaenda kumwomba Mungu kuinusuru Simba yake, unamkataza. Kuna mwingine anaenda msikitini, anatia udhu, anaswali sunna kwa sababu ya kumwomba Mungu Simba yake kuinusuru, unamkataza, unamwambia aende akaandamane. Hawa wanataka kusababisha vurugu na mtafaruku kwenye klabu yetu, turudi nyuma. Tumeona jana rais wa klabu ya Yanga kwa nafasi yake, kuna kitu kimefanyika. Inaonekana klabu yetu ndio klabu ambayo yenye migongano na vurugu. Hatujapenda kile kitendo, sio sifa nzuri kile kitendo kwa Simba, lakini kwa sababu kuna migongano baina ya mashabiki na mashabiki inasababisha mpaka na viongozi nao wanaingia kwenye migongano. Ndio maana leo Engineer Hersi kazungumza na katoa, dunia nzima imeona Simba tunagombana, kwa sababu kuna watu wanatoa maneno kuwapelekea viongozi waishi. Kuna watu wanaongea uongo ili mradi watu hawaamini uongo wao. Dunia inaona hii clip, itambue kwamba kuna mashabiki ni wanafiki, kwa sababu mimi nilitegemea baada ya lile zoezi la Alalbadili labda watu wataunga mkono tufanye kisomo wote nchi nzima, lakini kuna watu wanapinga, wanasema mbona zamani tulikuwa tunaharibikiwa hamkuja.
Nchi nzima, lakini watu wamepinga
Kwa hiyo mimi leo ni support, niende kusupport Mapinduzi. Mapinduzi na kisomo kitu kikubwa kipi?
kisomo kikubwa.
Sasa kwa nini watu wanapinga? Kwa hiyo hawa wanaezungumza, nimezungumza hili kwa sababu nasema kuna watu kwenye Simba wanagonganisha vichwa baina ya mashabiki, baina ya wanachama na baina ya viongozi, na hamna mtu mbaya duniani. Narudia tena, hamna mtu mbaya duniani au watu wabaya kama wanafiki.
Mnafiki akatwe kichwa.
Mnafiki akate kichwa, hata kwenye sheria ya dini ipo. Mnafiki anakata kichwa. Kama ingekuwa sheria inaruhusu ya nchi, wallahi wanafiki wote tungewakata vichwa inshallah. Lakini tuwaambie katika hili, nimepata simu nyingi kuanzia jana. Watu wanasema nimekamatwa, leo nimepokea wanasema mimi nimekamatwa. Niwaambie wana Simba, wanayeamini ninayozungumza, wanayeamini Mwenyezi Mungu yupo, sijakamatwa na wala hamna mtu aliyemchangishwa hela kwa lazima. Tuliozungumza na ndio tunaochanga hela, na waliokuwa tayari watachanga. Asiyekuwa tayari asitoe hela, hatuhitaji hela ya mnafiki. Ndio maana tunasema hata tunapofanya swala letu tunaomba dua kwenye lile swala. Ukinuia usinuie chimumuna. Kwa Waislamu wanajua chimumuna maana yake nini. Yaani wewe unaenda pale basi, tunakufukuza. Unanuia kwa sauti na tusikie unachonuia. Tumeelewa baba?
Wanasema
Na kila mtu ataenda kutia ubani ili kunuia. Kama huwezi kunuia, ujifanye wewe bubu. Kwenye shughuli yetu tunakutoa tena tu. Ukifanya masiara tunakupiga na mikwaju, tunatengeneza na bakora. Sasa niwaambie wale wanafiki. Niwaambie wanafiki, Simba hii sio ya kinafiki. Tutamjua mbaya nani? Kwa sababu kuna watu wanatumika na hao watu tushaanza kuwajua.
Mshaanza kuwajua, mnawapata kabisa.
Naam, tushaanza kuwajua. Wanazungumza. Ukimwona mtu anakataa jambo la kheri, huyo munafiki.
Ndio mnafiki.
Bwana Shabani, tumezungumza mengi sana. Tuweke nukta hapo, lakini kubwa zaidi watu wafahamu bwana, hapa tupo kwenye tawi la Karume, hujakamatwa kama anavyosema.
Mimi niwaambie, sijakamatwa na si hofu kukamatwa, na sijafa na si hofu kifo. Mwenyezi Mungu anasema kila mwanadamu ataonja umauti. Kama umauti wangu ulipangwa kwenye Simba, inshallah nitakufa. Lakini niwaambie, baada ya kuzungumza hili, baada ya kusema hili, simu napokea nyingi sana za kuniambia hili swala zito niliache, kuna watu wa kufanya. Kwa imani yangu na uongozi nilokuwa nao, nimewahamasisha wenzangu na nashukuru wengine wamekubali. Tutafanya tutakachokiamini. Kikifanyikiwa kheri, kisipofanyikiwa Mwenyezi Mungu ndo yeye anayejua kama apokee au asipokee, sio wewe mwanadamu ambaye unayekula na kunya, ila atapokea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi sio wanafiki. Ndio maana sisi hatutaki wanafiki kwenye ngome hii. Kama mnafiki wewe unaenda kukaa pembeni na mimi. Niwakumbushe ndugu zangu, kama kuna walioanza basi inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze kwenye njia iliyokuwa mzuri, wasome kile kinachotarajiwa, waombe kinachotarajiwa mema kwenye klabu yetu, waweke ulinzi katika klabu yetu. Na kama wengine hawajafanya, basi hiyo tarehe 23 ambayo ni Jumanne tufanye wote, na inshallah Mwenyezi Mungu atapokea. Baada ya hapo kitakachoendelea tutaambizana baada ya kufanya na kusubiri majibu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata wewe ukikosa unapozunguka, ukirudi nyumbani kwako unamuomba, ya Rabbi, nakuomba nijalie, leo nimekosa riziki ya kula na familia yangu, leo nimekosa riziki nilipoenda, naomba Mwenyezi Mungu kesho mguu wangu nikitoka uninyoshee. Auendi kwa tajiri ukaenda kumuomba, wewe tajiri, naomba kesho nikitoka tajiri ninyoshee. Uendi getini kwake, unayemuomba nani? Ndio maana sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana leo tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuna imani tunachokifanya, tuna imani insha Allah, insha Allah Mwenyezi Mungu atapokea maombi yetu, na tunachokihitaji tukifanye kwa baraka za Mwenyezi Mungu kikitapokelewa, na wale wabaya wote na wanafiki wote Mwenyezi Mungu atawaondoa kwenye Simba na Simba itasimama. Na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu inshallah, aweze kutupa furaha na asitupe karaha kwenye klabu yetu inshallah. Wana Simba tufanye maandalizi, walioanza kufanya ni wapongeze, tusiokuwa hatujafanya tukusanye, ila maandalizi yetu kamati yetu, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa iko 60%, bado 40%, na nadhani zimebaki kama siku 5 6, na inshallah kabla siku hazijafika dua yetu itafanyika, na inshallah Mwenyezi Mungu atapokea, na inshallah Mwenyezi Mungu atawahukumu wale wanaofanya mabaya inshallah.
Amin.
Nashukuru sana.